Kituo kinachofuata ni Asante Kotoko ya Ghana, Samba Oniel mwenye umri wa miaka 26, beki wa kati huyu anahusishwa na klabu ya Young Africans kuja kuwasaidia kina Ibrahim Ahmadi Bacca, Bakari Mwamnyeto, lakini Dickson Job. Utakwenda kusikia uchambuzi kuhusiana na mchezaji huyu, kwa nini anahusishwa na Young Africans. Mimi ni Halfan Rajabu na hii ni Anwaary TV. Endelea kwa sisi kupata kile kilicho bora. Paul Tembo.
Yes.
Kituo kinachofuata kwa Young Africans ni Samba Oniel. Ubora wake na atakwenda kuwanufaisha vipi Young Africans?
Samba Oniel mchezaji raia wa Ghana kwenye kikosi cha Asante Kotoko, miongoni mwa timu bora ya muda mwingi sana kwenye historia ya mpira wa Afrika, miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inatoa wachezaji wa daraja la juu mno na wachezaji bora wenye kiwango cha juu. Kwa hiyo Samba Oniel ni miongoni mwa wale ambao tuseme anapita katika vile ambavyo wengi tulikuwa tunavisikia au tumewahi kuviona. Samba Oniel mzaliwa wa Februari 2 ya mwaka 2000, miongoni mwa mabeki wazuri kwenye kikosi cha timu ya Asante Kotoko, lakini pia kuna muda amekuwa akiitwa kwenye timu ya Ghana pale ambapo wanakuwa wanacheza mechi ambazo zinahusisha wachezaji wa ndani tu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezaji ambaye kuna kitu ambacho anaweza akaiofa Yanga. Lakini swali ni kwamba kuchukua mchezaji sio shida, lakini shida ni je, uliyemchukua atakuja kutumika au atakuja kutupa kile ambacho kwa sasa anakifanya kwenye timu yake. Ukiangalia Asante Kotoko kwa daraja la sasa la Young Africans ni vitu viwili tofauti. Yani Yanga wapo juu kuliko Asante Kotoko. Lakini ubora wa mchezaji hatuangalii katoka wapi. Leo hii tunamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto katoka Coastal Union, si ndio hivyo? Tunamzungumzia Ibrahimu Ahmad Bacca katoka KMKM ya Zanzibar.
Lakini Mtibwa Sugar.
Lakini ukiwaangalia wote hawa wanafanya kazi kubwa, wanaanza kulinganishwa na watu ambao wanacheza kwenye madaraja ya juu kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama endapo mchezaji huyu atajiunga na Yanga na atakuja kwenye falsafa za mwalimu, anaweza akawa mchezaji bora kwa sababu umri wake unamruhusu kufanya kazi, futi zake, urefu alionao ni miongoni mwa kitu ambacho pia Yanga wanaweza wakaja wakajivunia nacho. Lakini sio mgeni wa mataji, ametoa mataji akiwa na kikosi cha timu ya Asante Kotoko. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi center back anaweza akaja akawa challenge vizuri kina Bakari Nondo Mwamnyeto na kina Ibrahim Ahmad Bacca.
Alipita Mkenya Gift Fred, lakini amepita pale, yuko sasa hivi yupo alikuwa Mganda, yes.
Alikuwa Mganda,
Sasa hivi yuko Frank Assinki. Lakini bado ameshinda kwa challenge walinzi ambao aliwakuta pale. Ujio wa beki huyu huenda ukaenda kuleta chachu kwenye kikosi cha Young Africans, hasa kwenye nafasi ya ulinzi ambayo imekuwa ni ngumu kupanguka. Ni misimu minne takriban, safu ni ile ile ya ulinzi. Ujio wake kuna namna unaweza ukaenda kwa challenge Ibrahim Bacca kukumbuka kwamba ni kipi anatakiwa kufanya ndani ya uwanja, maana amekuwa na makosa mengi ndani ya uwanja, makosa ambayo yamekuwa yakigharimu timu. Anapiga viwiko sijui nini. Ujio wake unaenda kuleta kitu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Cha kwanza kuleta kitu, kutokuleta kitu, yote inategemeana na aliyowakuta wanafanya nini. Kwa kikosi cha Yanga kwa siku za hivi karibuni, mabeki wake wamekuwa na changamoto nyingi sana za kiuchezaji. Wametumika kwa muda mrefu, lakini wanahitaji mapumziko mengi mpaka sasa. Dickson Job tumemwona akienda majeruhi, tumemwona Ibrahim Ahmad Bacca akienda majeruhi. Ina maana kama angekuwepo Samba Oniel, ina maana tungemwona kwenye hilo eneo na anafanya kazi nzuri. Sasa twende tukaangalie sasa, tunaweza tukamsema Samba Oniel na kina Gift Fred, kina Frank Assinki, wote hao ukiwaangalia ni wachezaji na Frank Assinki naye ni Mghana. Unaona, na alikuwepo kwenye kikosi cha timu ya Singida Black Star kama kuchukuliwa na wananchi. Ni miongoni pia mwa wachezaji ambao walikuwa ni wazuri. Lakini tena ukaangalia kwa Samba Oniel. Samba Oniel ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Huo ndio ukweli usiopingika. Yaani miongoni mwa mabeki wazuri. Huo ndio ukweli usiopingika. Lakini swali ni je, ataenda kufiti na kumudu changamoto na challenge zilizopo kwenye kikosi cha Yanga? Hiyo ni mbili. Lakini pia ataingia kwenye mfumo wa Yanga? Hiyo ni tatu. Kwa sababu gani? Tumemwona Balla Moussa Conte ambaye alikuwa bora akiwa na kikosi cha Sfaxien. Tumeona kina Mamadou Doumbia walikotoka walikuwa ni bora. Tumemwona Celestine Ecua alikuwa ni bora kwenye timu yake. Tumeona kina Gift Fred alikuwa mpaka anaitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Lakini pia huyo huyo tuliyemzungumzia Frank Assinki tumemwona alikuwa bora sana kwenye kikosi cha Singida Black Star. Leo Samba Oniel, wewe ni bora.
Ili uwe bora zaidi, na maana unatakiwa ukapambanie ubora wako. Kama endapo atakuja, atafika na atapambana kwenye hiyo nafasi, ana uwezo wa kupenya, kwa sababu wachezaji wengi kwenye eneo lile la beki za kati za Yanga ni kama tayari wameanza kuchoka kwa kiasi kikubwa, na majeruhi yamekuwa ni sehemu ya maisha yao kwa sasa. Leo tunamzungumzia Ibrahim Ahmad Bacca kaenda majeruhi, Dickson Job, angalia majeruhi alionayo, huenda yakamweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini ili awe bora anatakiwa aje ajitengeneze katika ubora. Yaani ili uwe bora siku zote unatakiwa uje upambanie kilicho bora.
Samba Oniel anahusishwa na Young Africans. Wamekuja mabeki wengi, wameondoka, wameshindwa kuonyesha kile ambacho walichonacho. Ujio wake ana kipi cha tofauti ambacho ni tofauti na wale ambao walipita wakashindwa kufanya kazi nzuri? Yeye ana kitu gani cha tofauti?
Samba Oniel kitu cha tofauti ambacho kwangu mimi naamini anacho kuliko mabeki ambao wapo Yanga kwa sasa. Cha kwanza ni ukatili na kasi. Yaani ni miongoni mwa mabeki ambao haogopi kufika kwenye miguu ya watu. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia kingine ni kasi ambayo yuko nayo, urefu, ni uwezo wa kupiga mipira mingi ya vichwa. Kwenye kikosi cha Yanga siku za hivi karibuni walikuwa kila wanapocheza mechi, kwenye mechi ambao wanaamini hii mechi inahitaji mtu mwenye uwezo wa kucheza mipira mingi ya vichwa, basi walianza kuwa wanamtumia Bakari Nondo Mwamnyeto. Na kuna muda ilipelekea Yanga kucheza na mabeki watatu wa kati. Hapo namzungumzia Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, akiamini ya kwamba mipira mingi ya juu basi Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akaenda hewani mara nyingi zaidi. Wakaamini mipira mingi ambayo inahitaji kufika miguuni mwa watu, basi Ibrahimu Abdullah Bacca anaweza akafanya hivyo kwa ukatili alionao. Lakini pia wakaamini akili na maarifa, uwezo, ubunifu, sayansi ya kupoka mipira ilikuwa inapatikana kwa Dickson Job. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa Samba Oniel ana kitu cha tofauti, kwa sababu yeye anaweza akampa mwalimu kitu cha moja kwa moja tofauti na kumtegemea mwingine kwa uharaka zaidi. Ina maana unapompata Samba Oniel, ina maana umepata akili ya kupoka mipira, uwezo wa kufika kwenye miguu kwa uharaka zaidi, lakini pia unapata option ya mtu ambaye anaweza kucheza mipira ya juu. Ina maana kiwastani ni miongoni mwa mabeki ambao anaweza kufanya kazi nzuri katika kila sehemu. Japo kitu ambacho Samba Oniel naweza nikasema kwamba hana sana ni ubunifu wa kuwatuliza wenzake katika kufanya majukumu. Yaani yeye mwenyewe anahitaji kutulizwa katika kufanya majukumu. Sio mtu ambaye yeye mwenyewe anaweza akawa anatuliza, yani akawa kaka mkuu kwenye eneo la ulinzi. Na maana hata kama atacheza na fulani, na maana yeye ndo anatakiwa aambiwe, mdogo wangu fanya kitu fulani, kwa sababu ya umri wake pia, lakini pia na vile ambavyo yeye naamini amejiwekea. Yani ni mchezaji ambaye anapenda purukushani na anapenda harakati. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga naamini kama endapo atampata Samba Oniel kuna kitu cha tofauti tunaweza tukakiona, lakini itategemeana na mwalimu wa Yanga atakuwa nani. Maana huenda akawa mwalimu mwingine tofauti na Pedro. Mimi naamini Pedro siku za kukaa Yanga zinahesabika. Kwa hiyo naamini kama endapo atakuja mwalimu mwingine ataingia na Samba Oniel, labda huenda akapata nafasi ya kucheza zaidi kwa sababu atakuwa wameingia wote kama wageni.
Na mtazamaji wa Anwaary TV, tumefika tamati ya uchambuzi kuhusiana na mchezaji ambaye anahusishwa na Young Africans, Samba Oniel. Mimi ni Halfan Rajabu na hii ni Anwaary TV. Ulikuwa na mchambuzi ambaye ni Paul Tembo. Asante, tutana wakati mwingine.